Di. Yɔ milieu de. Han? Grand bɛ kasi la yan.
Ko wi ta den.
Grand i aw kasi yɛrɛ la. Han?
E bwana, leo mimi moja kwa moja nimekuletea kitu murua zaidi kinachomuhusu mshikaji anayetokea huko nchini Mali. Jina lake halisi anaitwa Mohamed Nantome, almaarufu zaidi wanamjua kama GRAND M. Huyu ukimwangalia ni mtu mwenye umbo dogo zaidi, lakini umri wake hakika ni mkubwa sana. Kama unavyomuona, si mgeni machoni mwako, lakini kama mgeni hapo baadaye na surprise yako kubwa sana kumuhusu GRAND M. Chanzo cha kujulikana huyu jamaa, kuna siku alikuwa anacheza mpira. Sasa kipindi anacheza mpira, wenzake wakawa wanamcheka, na hii ni kutokana na umbo lake, lilikuwa linachekesha zaidi. Sasa kipindi wenzake wanamcheka, na yeye ili kuvunja soo ikambidi acheke, na jinsi anavyocheka basi akazidi kuwavunja mbavu wenzake ambao wale kwa mara ya kwanza ambao walikuwa wanamcheka. Sasa mara baada ya tukio lile uwanjani, kuna rafiki yake alikuwa akimrekodi kwa video, na baada ya kurekodi ile video ikabidi waipandishe duniani, na video ile ilienda viral sana, yani extra mile, na kutokana tu na uchekaji wake, na watu wengi sana waliipenda video ile, na wengi sana wakatumia katika mitandao yao ya kijamii, wengine wakaweka stika tofauti tofauti, ni kutokana na kicheko chake alichokuwa anakicheka bwana GRAND M. Na kubwa zaidi, kutokana na sura yake anavyoibadilisha, anaweza akatoka kwenye kulia akarudi kwenye huzuni, mwisho wa siku sura hiyo hiyo ikageuka kwenye kicheko kikubwa sana, na akacheza na hisia zako mpaka ukafurahishwa na ile staili ambayo anaitumia. Yani kwa dakika moja tu anaweza akaanza kulia akacheka, na mara ya mwisho akamalizia kwa kuchekesha zaidi, ambapo kuta kuvunja mbavu kwa kiasi fulani ukafurahi zaidi. Na huyu jamaa kiukweli biography yake inasema amezaliwa mwaka 2000, umeona, na tarehe haijulikani wala mwezi haujulikani kazaliwa mwezi gani au tarehe ngapi, ila inathibitishwa tu kwamba kazaliwa mwaka 2000 huko nchini Mali. Lakini kiukweli yupo katika mahusiano na mahusiano yake hayajulikani vile vile. Mara nyingi zaidi anaweka kazi zake tu katika mtandao wake wa Instagram mara nyingi zaidi. Na mambo zaidi ya kuhusu familia yake kamwe hayajulikani kwa sababu kayafinya mambo yote hayaonekani, bali tunaona tu kazi zake tofauti tofauti anazozifanya. Na kama ulikuwa haufahamu, huyu jamaa ni bilionea sana huko nchini Mali. Yani ni bilionea mkubwa sana kati ya wachekeshaji wa nchini Mali, matajiri labda. Naye huyu kaingia katika ubilionea huko nchini Mali kwa sababu ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 700. Umeona hizo ukikalkuleti kwa hela za Kitanzania unapata bilioni 100 huko na ushee. Ni hela nyingi sana huyu bwana mkubwa anazimiliki. Vile vile ukiachana na utajiri wake, huyu ni mwanamuziki. Kuna nyimbo inaitwa Messi aliimba, na hii ni kutokana na mapenzi yake makubwa zaidi Lionel Messi La Pulga. E bwana, we kama ni mgeni na GRAND M, hizi ni baadhi ya klipu zake, zitazame na wewe ucheke kidogo.
N y'a f'i ye.
Ouais. Yeah. Gara am lamani. Ah, tenaggio.
Bon, allez, regarde, n ka téléphone ci.
Ah, sì.
Non, an sigi ka gɛrɛ na i jɔ n ka kɔnɔ. Un, un, ah, ah, go.
N ka nin humiliation de. Yɔ milieu de. Han? Grand bɛ kasi la yan.
Ko wi ta den.
Yɛrɛ la. Han?
Il fait trop froid.
C'est lui qui a atteint les maladies à moi.
Les clés.
Les clim. Mais faut tuer.
Tuer wa?
Ah.
Comment on va tuer?
Faut fermer. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir tout le monde. Bonsoir à Dakar. Bonsoir tout le monde. Inch'Allah, je serai à Dakar. Nala Sonama. Po, po, po. Avec mon poulet. Rôti.
C'est bien là. Écoutez papa. Les amis du muscu, Bana ya Chima, Bana ya Fashion, les petits bouba, Talatolo, les salons à lui.
And I need you, and I'm down for you always, KB. Do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you, and I need you, and I'm down for you always.
Look, the new me is really still the real me. I swear you gotta feel me before they try and kill me. They gotta make some choices, they running out of options. 'Cause I've been
Na kwa habari motomoto kama hizi usikose kusubscribe chaneli yetu ya Ananias Edgar TV na usisahau kulike, kucomment na kushare ili wengi wapate kuhabarika zaidi. Bye bye.